Asante.
Upande ule wa mbali yangu kidogo kushoto kwangu ni Nzisa Ngonda, alafu pia vile vile Esther Wanjiru Muhi ambaye yuko karibu nami hapa, ambaye amevaa blauzi ya rangi nyeusi kama sijakosea. Kwa hivyo hali ikoje? Ama kabla hatujaangalia hali, ugonjwa wa akili ama kama kwa Kiingereza wanavyosema maternal mental health ni nini haswa?
Ni akili, ni ugonjwa wa naweza sema ina affect wamama walio wazito, wajawazito, yenye inafanya wakuwe wapitie anxiety na depression, tunaweza sema kwa ufupi.
Labda Nancy, nawe kwa utaalamu wako swala hili la maternal mental health ni nini haswa?
Maternal mental health ni hali ya kiakili ya afya ya wamama wajawazito ama wale ambao hawajajifungua na wale pia wamejifungua. Huwa ina cover the period between maybe a few months before birth and a few months after. Yeah.
Je, chanzo hasa cha ugonjwa huu ni nini? Maana ni jambo ambalo linaathiri wakina mama wengi sasa hivi.
Kwa kawaida sababu nyingi huwa either ni za kimwili ama ni za mazingira aliyo katikati. Kwa mfano, kuna hali ya kiuchumi, kuna hali ya ndoa, kuna hali ya usaidizi anaopata kwa familia, kihisia na pia kiuchumi. Na kwa upande mwingine, wakati mama ni mjamzito, vitu mwilini hubadilika. Kwa ufupi, hormones hubadilika. Kunakuwa na influx ya hormones nyingi, na hizi zote huchangia hisia zake na fikira zake, na in turn depression na anxiety
Inaingia.
Naam, Esther, naona unataka kuongezea swala hilo.
Venye amesema pia tunaweza semaje uhusiano wake na partner wake ama husband yake inaweza pia kuchangia hayo maneno ya akili ya mwili, akili, ugonjwa wa akili. Yeah.
Naam, ugonjwa wa kiakili labda tuangazie, mnasema kwamba partner wake, labda ni kipi kile ambacho partner wake amefanya? Manake tuseme ugonjwa huu unaweza kumpata wakati gani? Labda mtoto wa kwanza, wa pili ama wa tatu, sana inatokea wakati gani labda, Esther?
Tunaweza sema wakati wa mtoto wa kwanza ama wa pili, haichagui, lakini unajua mtu akiwa mjamzito yupitia ile maneno utapitia ukiwa na mtoto wa kwanza si yenye utapitia ukiwa na mtoto wa pili. So tunaweza sema kama haupatiwi hiyo support na mpenzi wako tuseme, inaweza kuadhiri kwa sababu unasikia venye Nancy amesema hormones zinabadilika. Kama upati hiyo support unajisikia uko peke yako, na hiyo inaleta mafikira mingi, baadaye unaanza kuchukia huyo mtoto bila kujua.
Je,
Oh, alafu saa zingine inaweza kuwa maybe mnaweza kuwa mnaenda huko nje, watu wanakwambia, "Oh, uko mjamzito, congratulations, tunagoja kugoja mtoto," lakini maybe we mwenyewe haufikirii ama hauisikii. Sasa unaanza kusikia vibaya kwa sababu we una hiyo furaha kila mtu ako nayo.
Je, Nancy, hali hii ya ugonjwa wa kiakili kwa kina mama wajawazito, tuseme kuna wale ambao familia zao labda amebarikiwa watoto wa kike kwanza ama wa kiume kwanza, na labda anataka sasa mtoto wa kike atokeze, yani mtoto wa aina hiyo. Je, hii pia inaweza kuchangia swala kama hili?
Kwa ukubwa. Vile nimesema, zile shida hutokea pia hu depend na emotional support from the family. Sasa kwa hii, for instance in this case, support from the family hakuna. Hiyo sasa ni emotional support, bado hatujaingia upande wa uchumi kwa pesa. Alafu pia depending on hii ndoa yao ilifanyika kivipi, ni ndoa ilifanyika kwa haraka sababu msichana alikuwa mjamzito akaamua kuenda kuishi na baba mtoto, ama ni kitu kilipangwa? Kwa sababu hizo circumstances zote kwa upande mmoja ina determine Huyu mwanamke atavumilia nini, atafanya nini kukaa kwa hii ndoa, na kwa hiyo kufanya nini kukaa kwa hiyo ndoa ndio itachangia ama itapunguza ama itaharibu akili yake ya akili, afya yake ya kiakili.
Afya yake ya akili.
Ndio.
Tuzungumzie athari ya kiafya ya kiakili na labda tushakuja mgonjwa katika hospitali yenu hii ya Thalia kuja kukaguliwa.
Ndio.
Je, sasa ziko aina ngapi za ugonjwa wa kiakili wakati huu wa mama akiwa mjamzito?
Ziko nyingi, tutasema ziko nyingi kwa sababu reaction ya kila mtu ni tofauti, na pia hormones za kila mtu ni kama vile tunasemanga mwanamke akiwa mjamzito, mimba ya kwanza haitakuwa sawa na ya pili.
Nyingi. Nyingi.
Hivyo ni vitu viwili tofauti, so reaction hukuwa tofauti, na pia kuna anxiety related issues na kuna zile depressive related issues, na hizi zote pia zinategemea kabla kuwe mjamzito hali yake ya kiakili ya afya ilikuwa vipi.
Labda Esther tuchanganue moja moja ndio ili tufahamu, mtazamaji aweze kujua anxiety ni hali gani, na tuingie alafu kwa depression pia ni hali gani ambavyo ndo mtu atajijua kwamba mimi ni mjamzito na niko na maternal health issue ambayo ni ya depression ama ni anxiety.
Issues.
Tuanze anxiety, Esther. Anxiety iko vipi haswa?
So anxiety inaweza anza na kila saa unasikia kulialia ama hata kwenda nje kufanya tu ile kazi ya kawaida yenye unafanyanga, maybe kuosha watoto, unasikia ikiwa ngumu, hata kwenda nje unaogopa, unashindwa nitaenda, u feel safe, unataka tu kukuwa mahali isolated. Alafu ikiendelea sana, hata hutaki kuona watu kutoka nje kwa sababu unaona kila mtu anakuchukia ama hakupendi. Haya, tukiendelea na depression, unasikia ukiwa isolated, au accept reality tuseme. Ile ukiambiwa leo ni Monday na Monday unaendanga kazini, unasema hapana, leo ni Saturday na nataka tu kukaa kwa nyumba. Yani hautaki kukuwa associated na watu wa nje kwa sababu hauoni unaleta nini kwao ama kitu kama hiyo naweza sema.
Je, depression inaathiri vipi Nancy zaidi kwa mama mjamzito akiwa ana hiyo swala la msongo wa mawazo ambao ni depression? Najua kwa taaluma iko tofauti anxiety na depression.
Ndio. Kwa mama mjamzito depression itamuaffect yeye na pia mtoto, kwa sababu huyu mtoto yuko connected na mama, hivi kwamba chochote anachokisikia mama kita transfer kwa mtoto. Sasa utapata mtoto anaweza zaliwa na shida zake, shida tu za kiakili, sio shida za kimwili haswa. Ni si shida, kwa ufupi, sio shida utaona, ni shida utaobserve kwa muda. But kwa mama mwenye yuko na depression in some cases anaweza hata jiua, na hiyo ni athari kubwa kwa zote, hiyo ndio athari kubwa kabisa.
Kwa hivyo athari ya mama ambaye yuko na msongo wa mawazo ambayo ni tuseme katika kitengo cha depression, ana athari ya kujiua.
Ndio.
Na sijui, nataka kuona kwamba nitatambuaje kwamba Suleiman ama mkewe Suleiman ana depression.
Sasa ndo maana tuko hapa leo, kwa sababu si watu wengi wanawezanga sema ati enyewe mimi ninapitia hii safari. So ndio maana sisi kama Thalia tuna programu yetu inaitwa Maisha. Sasa mama anapoenda hospitali ile inaitangwa prenatal care, anapojua yeye ni mjamzito anafanya test hapo pale hapo, ndio sasa tujue kama ako nayo ama hana, tuitambue ikiwa mwanzoni, si kama imeendelea. Ndio.
Sasa munapomfanyia ukaguzi huu ukaguzi munaangalia nini ndio mujue kwamba huyu mama mjamzito kweli ako na depression ama ako na anxiety?
So tuko na maswali kuna venye tunafanyanga Naweza semaje?
Test ama
Test, kitu kama hiyo. So yenye tunatumia kuna DMS5 kama kitu kama hiyo. So yenye si tunatumia sasa hivi ni maswali anajibu, akishajibu inakupatia ugonjwa wako ni gani according to venye tumekukagua. Ehe, na hizo maswali. So tumeweka hizo maswali na wewe inaweza tuambia kama ni anxiety ama ni depression. Alafu kila saa si venye unaekuja, si maswali hazitakuwa the same, zitabadilika, ndo tuweze kujua haswa ni shida gani uko nayo.
Na Nancy labda.
In addition to alivyosema Esther, kwa hii test akifanya haya maswali, tukipata majibu, kukikuwa kuna tashwishi yoyote ama kuna indication ya kwamba mambo hayako sawa, atakuwa referred kwa psychiatrist ama psychologist, na huyo atamsaidia kuendelea mbele, kwa sababu si kama ugonjwa mwingine utapima damu ama utapima mkojo, ni kitu ambacho utaongea na mtu kufahamu anavyofikiria, alafu itabidi sasa kutoka hapo mpange vile utaweza kumsaidia, na itachukua muda, si kitu ati ni kama ataenda leo akunywe dawa apone. Ni kitu ambacho lazima azingatie mara kwa mara kwa maisha yake vile anavyoendelea, kwa sababu maisha sio tambarare na vitu hufanyika na mtu anarudi mahali alikuwa.
Tuangalie athari za sasa asipotibiwa huyu mama mjamzito kuhusiana na hii depression ambayo tunaangalia, ambayo ni kabla hiyo depression ni kabla sasa.
Ndio.
Alafu nataka baadaye tuangalie akishajifungua athari yake ni gani.
Kama yuko na depression, akishajifungua yeye mwenyewe hataweza kushughulikia mtoto. Kisa na maana ni kwa sababu kwa akili yake jinsi alivyo kwa wakati huo haoni maana, haoni hiyo ni kama nitasema ni kama ni kazi yake. Anaona ni kama kuna mtu mwingine anafaa kuzingatia. Hii ita affect mtoto kwa sababu mtoto atakuwa neglected na mama yake. Mtoto kama huyo anahitaji kunyonya, anahitaji kuangaliwa. Akikuwa neglected atakuwa mtoto hafahamu upendo wa mama. Kwa hivyo hiyo itamuaffect hata kisaikolojia anavyokuwa mkubwa.
Esther, mtoto anapokosa hilo penzi la mama, kukosa ziwa la mama, manake tunajua hospitali wanasisitiza kwamba mtoto apewe ziwa kwa miezi 6, lakini anapolikosa sasa, pia yeye huenda pia akapata maradhi ya kiakili katika wakati huo.
Penzi. Ndio tunajaribu kusema ndio, kwa sababu tunaweza sema penzi la mama ni muhimu sana. Ndio maana watu wengi kwa hii society, kama hauna hiyo, naweza semaje na Kiswahili ama tuseme tu na Kizungu, if you don't have that right upbringing it affects your afterlife, kwa sababu hauna mtu wa kukuonyesha hivi ndo unafaa kuassociate na watu wengine, ama hauna hiyo first steps, baby steps za kuonyeshana how to kupendana na kuishi na watu wengine kama kwa jamii.
Mtoto yule, kuna hii sasa postnatal depression.
Ndio.
Tushazungumzia ile depression ya kwanza ambayo ni wakati wa ujamzito.
Ndio.
Postnatal depression ya baada ya kujifungua nayo pia sasa nataka tuangalie inaanza vipi, tunaanza kuitambua vipi baadaye kwamba huyu mama ama huyu mzazi mchanga yupo na msongo wa mawazo ya baada ya kujifungua. Naam.
Kwa ufupi, baada ya kujifungua bado hormones hazijatulia, ziko tunasemanga ziko all over the place, ziko kama kila mahali. So kwa sababu pia sasa mwili inarudi normal vile ilikuwa kabla hajabeba mimba ama hajajifungua, inakuwa bado kwa upande wake hajisikii, ndaweza kufafanuaje kwa Kiswahili, hajisikii yuko sawa.
Ifafanue tuweza kwa Kiingereza, bora watu waelewe.
She does not feel like herself, like her usual self. Hayuko, hana furaha, hawezi kujieleza ni kwa nini, analia kwa sababu ya chochote, ana uoga wa kukutana na watu wengine, hataki Ndasemaje, kusocialize na wengineo kwa sababu hajisikii ni kama yuko yeye na hajui ni kwa nini haswa.
Hajihisi kama mtu, hajihisi wa maana yani.
Ndio, anataka tu kukua kivyake. Sasa unaona hiyo ikiendelea inamaanisha unaweza mwacha hata nyumbani asubuhi hajaoga na jioni utampata hajaoga na hataki kujua. Na si ati hajaoga kwa sababu amekuwa akifanya kitu kingine, na huu tu ni mfano. Si ati hajaoga kwa sababu hajakuwa akifanya kitu kingine, but pia hajashughulikia mtoto. Kwake anataka tu mambo yakae vile alivyo na awachwe peke yake, asisumbuliwe na chochote kile ama na mtu yoyote. Huyo ina include hata mtoto wake. Na unajua mtoto akineglectiwa hivyo, mtoto ni very sensitive, chochote chaweza kufanyika. Hujui kama ni mgonjwa, hujui kama ana complication yenye haukufahamu before na imetokea leo. So hii inahatarisha maisha ya mama na maisha ya mtoto at the same time. Isitoshe pia watu walio karibu na yeye watakuwa na wakati mgumu kwa sababu hawafahamu shida ni nini, kwa hivyo hawajui vile wanaweza kumsaidia.
Kabla afike Thalia, kwa psychiatrist labda ama kwa mtaalamu wa masuala ya kiakili, nyumbani mimi naweza mjuaje kwamba mke wangu nahisi ni kama anahitaji usaidizi? Manake tuangalie yule Mkenya wa kawaida wa ngazi ya chini ambaye hawezi enda hospitali kubwa ama hawezi kuja katika kliniki yenu mara moja. Yupo tu kule nyumbani katika mtaani kwake tu, yeye anahisi kwamba mke wake vile alimwacha asubuhi hajaoga kama ulivyo mfano uliotoa, amerudi bado yuko vile vile, nguo zile zile, na anahisi kwamba bado anataka kuingia kitandani na nguo zile zile. Ataanzaje kujua mtu dalili za kwanza, ishara na kitu gani labda anaweza anza kufanya pia yeye kama mume ambaye ameona kitu kama kile?
Okay, tunaweza sema kwa mfano venye umesema, unaweza anza kwa kumuuliza ni nini inaendelea, venye nilikuacha leo ndio
Itakuwa rahisi kwa sababu tayari ni kama ameshaanza kutengeza ukuta wa kujilinda yeye zaidi.
ameshaanza.
Naam.
So tunaweza sema wewe ndo unamjua zaidi kuliko mtu yoyote, so unaweza jua venye utamu approach. Either umwambie kuna maji moto kwa bafu, unaweza kuja kidogo uoge, ama nitakushikia mtoto, lakini ukiona hataki kuchukua hiyo step ya kwanza, ujue basi kuna shida. Ama kitu kingine ni kwamba unaweza muuliza leo umeshindaje? Akwambie tumeshinda vyema. Haya, mtoto amekulaaje? Saa kwambia mtoto amekula saa, oh, ulimnyonyesha saa ngapi? Sasa hapo hizo maswali kidogo kidogo unaweza anza kuuliza, na wewe pia ujue kama unaona haziambatani ama kuna venye hazikai vizuri.
Ni kukate Esther.
Okay.
Kuna yule ambaye ukianza kumuuliza maswali anakwambia unaniuliza maswali kama polisi.
Naelewa.
Unajua anahisi hivyo ama majibu, sababu umemuuliza swali la kwanza na pili ya mfululizo, anaanza kukujibu maswali ya mkato ama ya hasira.
Ndio.
Sasa utajuaje? Labda yuko sawa, lakini tu anahisi kwani unaniona mimi tayari nishapayukwa ama nishafanyika nini yani.
Sasa hiyo tunaweza sema hiyo inaweza kuwa kama aggressive behavior. Anaji protect yeye mwenyewe. Sasa kama akuangi hivyo, hata wewe jiulize kwa nini leo ako very protective. Maybe saa zingine ukikuja anaongeanga tu, tumeshinda vizuri, tumefanya hii na hii, lakini leo unaona ako very protective. Hata hiyo ni sign moja, kwa nini ako na hii aggressive behavior? Hivyo ndo tunaweza sema tena, hiyo ndo njia ingine unaweza jiuliza. Maybe Nancy ako na mengi ya kuongezea.
Pia tusisahau tunaishi kwa jamii na kuna wanawake wengi na wanawake huongea.
Yeah.
Kile ambacho hataweza kukuambia wewe, ataambia rafiki yake, ataambia dadake, ataambia dada yako, ataambia mwanamke mwingine yoyote aliye karibu na wewe. Kwa hivyo si sawa wewe ndio, si lazima wewe ndio uulize. Unaweza tuma mtu mwingine aulize. But na pia ule mtu utatuma uulize ikuwe ni mtu unamwamini, mtu pia mke wako anaamini, na mtu anaweza kupea mawaidha sawa.
Nakubali kwamba naweza tumia watu wengine, lakini mmezungumzia kwamba pia Kuna wale ambao wanajihisi wametengwa, ilhali wao wenyewe ndo wametenga watu.
Ndio. Mm-hmm. Ndio.
Mtu kama huyu sasa pia namfikishiaje ujumbe ama namfikishiaje mtu wa kupata kile ambacho kinamkwaza mpaka labda akili yake saizi imeanza kupata matatizo, ameanza kupata msongo wa mawazo, anawaza mengi?
Unja mtu kama huyo mwenye amejitenga, hakuna njia ingine ila kujaribu ndasema kumtengua kujaribu kukaribiana na yeye, kwa sababu akianza kujitenga ataendelea tu kujitenga mpaka mtu aweze
Eh,
Kumrudisha.
kumrudisha. Sasa inabidi ikue mwenye atamwongelesha ama atamkaribia ni mtu amezoea, ni mtu anajua vizuri, na ni mtu hawajakoseana ama hawajatofautiana mahali popote, ndio aweze kuamini huyu mtu ana nia nzuri, huyu mtu hanipangii mabaya ama hana nia ingine yoyote mbaya.
kumrudisha. Mm. Mm.
Ndio.
Mtu kama huyu sasa anapokuja kwenye kliniki yenu,
Ndio.
Mm.
nataka munieleze tiba yake, vile sasa tunaanza kumtibu mpaka
Mm-hmm.
Mm.
angalau arudi kuwa sawa.
Okay. So process yetu naweza sema inaanza na hiyo maswali venye tulisema. Akishajibu hayo maswali anaingia kuona daktari. Alafu daktari anamwelezea diagnosis zake. Alafu next step ni anaanza kuona psychiatrist. So sisi tuko na counselors anytime 24/7 wenye wanaweza wapigia simu any time of the day, any time of the night. Alafu wanaongea naye, so mawasiliano itaendelea polepole, hata kama anaona psychiatrist pia ako na counselors na nurses on standby wenye wanaweza kuja anytime kumwangalia.
Tunatofautishaje kurogwa na ugonjwa huu? Manake sisi ni Waafrika.
Ndio.
Mm.
Sasa lazima tutasema kuna juju hapa imeendelea ama kuna uchawi hapa umefanyika.
Mm. Mm.
Vipi tuanza kueleza mtu kwamba huu si uchawi,
Mm-hmm.
Mm.
huu ni ugonjwa ambao una tiba,
Mm-hmm.
Mm.
unaweza kupata tiba?
Mm. So tunaweza sema
Shakuja kwenu hospitali, lakini labda mambo bado.
Bado
Anafika nyumbani anapata jirani anamwambia Dr. Kasim yule namba ameiweka pale kwenye mti, mimi namjua vizuri.
Sa ndo maana tunataka kukuwa na more education ya community na tunaweza sema hii habari ienee, ndio watu waache kuchukulia hii maneno kama ya urogi ama ya naweza semaje, kama ya urogi venye unasema, ama ni mitishamba mtu amekuwekea mahali. So ndo kiume.
Mtu hataki upate mtoto wa kiume.
Naelewa Kenya na sasa ndo maana tuna kwa hii yetu tunafundisha na kufundisha pia daktari pia wajue kuongelesha our patients wanapokuja hospitalini.
hamasisha watu.
So kutakuwa na hiyo training, alafu tuna hope pia kwa community tuna hold training, tunawaambia, alafu kutakuwa na hizo group maybe mnapitia kama nyinyi ni wajawazito, mnakuja nyinyi wote pamoja, tunawasiliana, tunawasomesha.
Nancy, labda hospitali zinakosea wapi? Mama ashajifungua katika kituo chenu cha afya, alafu anakuja zile kliniki za kawaida, lakini mi nahisi kama zile kliniki za kawaida sana hazimwangalii mama, zinamwangalia tu ukuaji wa mtoto.
Mm.
Kwa maoni yangu nitasema si ya kwamba hospitali zinakosea, but hawako equipped, hawajapewa elimu inayofaa.
Kidogo Nancy.